Naam, uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa SYV TV? Karibu tukuhabarishe habari mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kujiri hapa nchini Tanzania, na kubwa zaidi linalotrendi katika siku ya leo ya tarehe 12 mwezi wa 4 2024 ni kuhusiana na timu ya wananchi Da Young Africa kufungiwa usajili wa ndani. Nini kupelekea mpaka timu hiyo ya wananchi kufungiwa usajili wa ndani? Sasa taarifa inasema kuwa klabu ya Young Africa iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni ya shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka misingi mitatu ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, timu ya wananchi Young Africa haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani. Hii ni taarifa kutoka TFF ambayo imeripotiwa na kuwekwa katika mitandao mbalimbali ya akaunti za TFF. Langu jina ni Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania, na hii ni SYV TV.